Julie, sasa hivi unafaa kushukuru kwa sababu gari ambayo ilikuwa imepotea sasa hivi mmeweza kuipata, na kwa hakika kuwa kuna ile shamba ambayo mlikuwa mmepalilia mimea fulani na mlikuwa mnatarajia hiyo mimea ingekuwa na mpate kuiuza, mngeuza pesa kubwa. Kwa sasa hivi imeweza kuuzwa, lakini vile waliuza hawakwenda kutumia ile pesa kwa kitu ingine, waliweza kuja kununua nyumba, na nyumba yenyewe ndio hiyo ambayo waliweza kununua. Nimeweza kuwaleta kwa hiyo nyumba, na mimi nifanye juhudi zangu niweze kwa hii nyumba ambayo wamenunua. Mimi mwenyewe najua vile nabadilisha yale majina ya kuja kwa majina yenu, na hii nyumba iweze kubaki kwa mikononi mwenu. Nyi wenyewe mkiona hii nyumba mfai na kukaa nayo, nyi wenyewe mtauza, mtaona kama mtaweza kuenda kununua shamba kwingine, mnunue na mtaweza kuendelea kutoka hapo.
So tell me if you ni hapa hivi.
Mm-hmm. Okay.
Can you see something?
Hebu let's go. Ni kama sioni fiti. Wacha ujinga.
Nini?
Is this what I'm seeing?
Okay. Our first car, baby.
What is this doing here? Like, inafanya nini hapa? Guy, what is this doing? Ma, this. I don't even know.
What's up?
This, ma, you remember when Obura was going and I told you, like, he just had a lot in his head.
Mm-hmm.
I don't know where he took our car, but that one was aside. And then we decided he goes and then we shall sort everything later.
Mm-hmm.
This was the car that we bought.
Oh, wow.
So I'm not understanding what is where the keys, babe?
Wow. So where is it coming from?
Babe, so just give me the keys so that I can just test the waters.
About the keys, about the keys.
Oh, dog. Hi, pole hata sikuwa nimekuona. Uko huko.
Naona umefurahia tu kuona gari
Haya, mambo doc.
Oh, no, ngoja.
umenioni eh?
So just give me the keys. I can try. Take, give me the keys.
That's a hard one. Even I did not know it was here.
Okay, Julie, mimi kitu naweza kuambia tulia.
The doctor is the one that has directed me.
No,
Gari ndio hii. Si umeona gari?
this is my car. So you guys give me the keys so that I can.
Yeah, utapatiwa usikuwe na
Ama mnanichezea akili, mmechange to number plate.
no.
No, wait.
We tulia. Julie, gari ndio hii ama sio gari? Sio hii.
Okay, this is the car. I am not understanding.
Yeah.
But what is it doing here?
Okay.
And funguo, si unipatie tu funguo so that I can try to.
Maybe you should be even thanking Doc.
So,
It's open, but I can't see the keys. Where are the keys? But it's dirty. Ni nini kwani? Okay, what's happening? What's happening, guys? Okay, my, this is our car. But guys,
I am so confused. I'm just following. I don't know what's happening here.
no, just give me the keys. I can, manze, it's been.
Baby, I don't have the keys. I don't have the keys.
okay, Pura. Vile niliwaambia last time nilikuja nikawaambia nimewasaidia na hii gari ambayo
What do
Oh, wacha, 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 let me just enlighten her kidogo. Okay, mom.
you mean you don't have the keys?
Mm-hmm.
I don't have the keys.
So unanipanga
Even how I've arrived at this place, I don't know this place at first.
Mm-hmm. Mm.
Sijui huku ni wapi. It was a 2-hour drive time mpaka kufika hapa penye tuko. Doc has directed me mpaka hapa hivi.
the same way you directed us?
The same way I've directed you, Doc has directed me, akakuja akanionyesha sijui oh, we heading to this place.
Mm-hmm.
You remember wananasi hiyo the way we had planted the pineapples?
Mm-hmm. Yes, I remember that was Uko Kuricha.
I know it will be a bit appeal for you to take in, but let me just spell it out. Okay, the Mariam says sold the shamba.
Oh, like for real?
Tell me you're kidding. Tell me you're joking.
Hmm.
No, no, no way. No, no, Let me get this clear.
Julie,
Sophia should
naomba tu utulize roho yako chini.
Before kutulia, how did she even get the titles? What happened?
I know it's through Mariam.
That's how she got the titles, and she went, I did not do shit,
You
Okay.
baby.
Sweetheart, relax, relax.
You see how you feel like it's a loss.
Let him finish explaining first.
For me also, it's a loss. Like whatever thing that he has told me, even me, it's a bitter pill for me to take in. Mom, I did not know even about the. I knew about the shamba is still there because okay, the sugar does, but we will get it back. To make the matter worse, the doctor has told me is that Sophie went and sold the shamba and bought this house.
It's okay, dear. Relax.
Oh goodness gracious.
It's okay. It's okay.
Baby, please.
You chill.
Ngoja. Doc, huku niko nami tumekuja.
Ndio mama, nimekuambia tulia kwanza, usikize Mbura kile kitu ambacho anakuelezea.
No, I think
Kama huwezi msikiza, utulie, mimi nikuelezee.
no, nimesikia akisema kwa Sophie.
Baby, please, cool. I haven't, okay.
So tukikuja kwa Sofia ni mbaya.
It's that family. It's Mariam family, baby. It's Mariam family. So when they went and did that stuff, babe. They have sold the shamba. I don't have anything, sorry.
But it's okay. But you know the good thing about it is that daktari amesema kila kitu itarudi. So hata sitaki ukuwe na wasiwasi, sweetheart.
Mom, kila kitu itarudi and the shamba, the investment and everything, it's not there, sai.
Mm?
I don't have anything.
Mama, are you saying it's going to be okay? You guys, mmetutoa mali, mmetutoa mtuleta kwa Sophia, that witch. Doc, Obura, are you guys for real?
Ah, tulia Juli, mimi ndio nimekuleta na sijakuleta hapa kukuleta kwa huyo mtu ni kuache huko, tuko na wewe, na kuna jambo ambalo limefanya mimi niwaleta hapa. Nimewaleta hapa kuonyesha gari yenu na
Let me just ask the last question, Doc. Acha niulize swali ya mwisho. So it means, Obura, this is to you. It means my car, our car, imekuwa na Sophia the whole time.
Baby,
And you told me hujui kwenye ilienda. It was stolen according to you.
Juli nilikuwa
I was drunk.
Wow.
Like, I was drunk.
Wow.
And they sparked my drink. Like, sikujua shit, whatever transpired, mom. I'd gone to rave with my boys.
One thing I want you to understand, baby girl, just chill.
Sikujua what transpired. Baby, please just cool down kwanza.
Just chill. I know what you have gone through before. It's a lot. But now, because we are finishing this thing in a better way, you have seen what the Lord has done. You don't need to get pissed off. Let Obura and Daktari explain. Then now from there, we can decide. So I actually you should even be thanking God the car is back.
Even you see how worried she is, I've even broke down how I've seen my car because this was our first investment. Like the first car we drove together, like how imefika aje hapa. And Doc has told me that it was grounded in a way that the girl, ama sijui the Mariam family could not even drive it.
Mm-hmm.
So it was like aje. To make the matters worse, like the shamba has been sold. Like that was where mpaka we had secured a contract, like we were selling the pineapples to a company that they're making juice.
Mm-hmm.
Tell me why that they have sold it, I cannot have it back. They have come and purchased it. How will this house give me be of benefit to me ama to us?
You know, one thing I thank God about is that He has started to restore what you had lost. And even if they saw that the land and decided to come and buy this house, there's still more to come. So I don't want you people to feel bad about it. You don't know what the Lord has in store for you. So usually I want, yes, the way He has restored the whole thing, the same way He's going to restore the situation.
Mom, how?
And so what I want us to do, let's hear from Daktari. Tusikie kutoka kwa daktari, tusikie anasema nini.
Juli, vile nimekwambia, gari ilikuwa imeenda na gari yenyewe mimi nimefanya kazi yangu juhudi kwa zile nguvu Mungu mwenyewe amenipa, tumeweza kupata gari na kwa ile shamba ambalo limeweza kuuzwa la pineapple.
Daktari, jaribu tu kumwelezea like mimi gari sikupeana kwa mtu yoyote. Mwelezee tu vile drink yangu iliwekwa dawa na mimi kuamka sikujua kenye.
Can you, Obura, just,
Baby, just try and understand me all. I'm just even trying to enlighten you at least. We be on the same page, baby. Sikupea mtu gari. Why should I even? Why should I, without your concept, like, why should I even do that?
can I be honest with you? I'm pissed off.
Cool, sweetheart.
Juli, vile nimekwambia, rudisha roho yako chini.
Just relax, relax, baby girl.
You see how you mad you are? I'm literally mad, extremely mad. Like,
It's well, dear.
But can you blame me for being mad at you?
ain't blaming you, baby. Like, serious. Just try and understand me. It's a hard thing that we're going on together pamoja, you know.
Okay. Okay.
Vile umesikia, alienda kuuza ile shamba ambao mlikuwa mmepalilia pineapple na akakuja akanunua hii nyumba vile unaiona.
That's why nilikuwa nimeamua niwalete mahali gari iko na pamoja na nyumba. Na kuna mkiangalia huko kando kuna kuku ambazo zimenunuliwa. So hii ndio mali leo nimewaleta mpokee na
Tebu tell me if you can sum up this, hii pesa ya kuku naambiwa and the nyumba, if you can sum up ifike kwa ile pesa nilikuwa na ile plantation ya pineapple, does it make even sense? Ama does it even add up to
It doesn't equal at all. It doesn't equal at all. But now one thing you need to thank God is that you have not lost it all.
Mama, I've already lost it. Tell me why. I've already lost it.
Okay, you know,
About the house, how will it be of benefit to us?
maybe you will sell it and get much more money.
Vile mimi nimemwambia Apula hapa, hata kama amepoteza kutoka zaidi moja, lakini kuna sahihi side nyingine amefanya nini? Amepata.
I have a question about all this. So you guys are saying tuko kwa Sophia.
Baby, surely.
Hey gari, let me just ask a question. Tuko kwa Sophia, hivyo ndo mnasema. My car, Sophia has been driving it. So simply put, Sophia has the title deed to this place after selling our land.
Yeah.
And you guys are still giving me fake hopes you're going to get back the house. How?
So vile yani Zovi vile amekuja hapa kununua hii nyumba na yeye mwenyewe ndiye alikuwa naye anatumia hii gari.
Hey.
Mimi wakati niliwaambia mimi nitawasaidia yale mali yenu ambayo ilikuwa imepotea, ama wakati Mura alikuwa amechanganya hakuwa anachielewa, hayo mali nitawarudishia na kila kitu itarudi kwa mikononi mwenu. So leo hii ndio nimekuja kuwapatia gari lenu ambayo mlikuwa mmenunua, na kwa lile shamba ambalo lilikuwa limeuzwa, wakakuja wakanunua hii nyumba na wamenunua kuku ambazo wamefuga hapa. Ndio leo hii nimekuja kuwapa na niwarejezee kuku kwa mikononi mwenu. Kwa documents ambazo zimenunua hii nyumba, mi mwenyewe mwenyewe mi najua vile zinapandilizwa, zinakuja kwa majina ya Bura. Kila kitu itakuwa kwa majina yake.
Brighton, mambo.
Baby, chill.
Unajua hata nimeshangaa tu uko around
Babe, chill. Baby, chill.
Niko around ni ile naona kuna mambo hamjasikizana kidogo sababu sijui nisemeje, lakini daktari atuongoze.
the whole ngoja the whole time ulikuwa unajua ulikuja huku kitambo juu nimeshangaa hata kukuona hapa. Mlikuja na kina Obura na Doc.
Baby, like you grouping me with them, like what have I done seriously?
Nilifika kwa kitambo.
No, I'm just asking. You guys mlikuja pamoja and the last time I talked Brighton, you were my friend and you can't even call me to give me a heads up. Honestly. I thought you were going with us
It was dog's word against us, babe.
So,
through this
Babe,
niulize Julie,
journey.
serious.
shida iko wapi? Unajua sijaelewa shida iko wapi?
It was dog's word against us. Like, mi hata sikuwa najua anything, babe. I'm trying even to make it simpler for you, hutaki ku understand.
You see, hata kuku zenyewe they don't want our presence here because zinajua tumekuja kwa chetu.
So issue hapa ni gani? Sijaelewa Julie.
This car belonged to us.
Unisaidie hii kidogo. Acha nikupate sauti.
This car belonged to us. Then it just vanished. And for the love I had for my man, my man, my man, of which I don't have a problem with that, it just vanished into the thin air. Na akaniambia hajui iko wapi. So venye ameniambia tukiteremka hivyo venye ametukujia pale kwa barabara, we had lost our direction. Akaniambia gari ilipatikana. So si mimi nikakuja hapa because I'm like, oh, here is my car. So I'm excited to find my car and I'm like, funguo ziko wapi? So just give me my car, at least I test the waters. We see whether it is still functional. Kufika hapa ndo wananipasulia mbarika Doc na Obura. That hapo mahali tumesimamisha miguu zetu ni kwa Sophia. And that this car
I did not have the concept ukikuja hapa hapa ni kwa Sophia, babe.
was an
Kwa Sophia ama kwa Mariam?
What you're getting me wrong. Me, even
Daktari, hebu waeleze
document.
hata sijui ni wapi, seriously.
vizuri, acha nisonge kidogo.
I did not have the concept like najua huko ni wapi. Doc na spill the bill everything, babe.
Okay, I don't have a problem. I'm just confused. I'm shocked. I'm angry. I just don't know what I'm supposed to feel.
How angry you are, I'm even angry more than you, baby. And you know it. Like the land you've already lost it. How will it be back, surely?
I don't think you're supposed to be asking Julie those questions, Obura, because actually you're supposed to be giving.
Because, okay, mom, the bad thing is that my wife is grouping me with them. Like the family, the Mariam's family, like I did not give this.
I've not grouped you with anybody.
How you trying to portray everything, the image, everything, how you talking ama everything. Like inamaanisha ni kama like with in the same page now. Me even I was blank, sikuwa najua anything. Doc just called me and told me I want to show you somewhere. Like where?
You want to tell me you didn't know who had your car?
I did not know where
You want to tell me you didn't know those guys, the Sophia family, Mariam? You want to tell me you didn't know that they had your...
my drink was packed, babe, seriously.
No, okay, it's okay. It's okay about the car. Your drink was sparkled with some whatever, God knows. You want to tell me you didn't know that they had your title, and how did they sell your shamba? And the title deed was under your name. It's not making sense.
Baby. Okay, let me shed some light on your way. Okay, there was a day that Mariam came with some document because I'm sorry, baby. I know you'll take it hard, but just take it. Let me just peel it. Let me just say it. At least I can shed some light. There's a day that Mariam came kwa nyumba with a document. I did not even read every anything that was there. I just signed it. To my surprise, it was that anything that I owned, anything that we owned, she had taken over everything and did not know it. Later on, mimi kwenda kwa company and stuff, people do not recognize me at the as mwenye hapo because everything we had ilikuwa ishachukuliwa na yeye, babe. What could I have done? And my sign was there. What could I have done? Even thank God Brighton brought Daktari even here. What could I have done seriously? Baby, serious.
Jules, sasa hivi unafaa kushukuru kwa sababu gari ambayo ilikuwa imepotea sasa hivi mmeweza kuipata, na kwa hakika kuwa kuna ile zama ambayo mlikuwa mmepalilia mimea fulani na mlikuwa mnatarajia hiyo mimea ingekuwa na mpate kuiuza, mngeuza pesa kubwa. Kwa sasa hivi imeweza kuuzwa, lakini vile waliuza hawakwenda kutumia ile pesa kwa kitu ingine, waliweza kuja kununua nyumba, na nyumba yenyewe ndio hiyo ambayo waliweza kununua. Nimeweza kuwaleta kwa hiyo nyumba, na mimi nifanye juhudi zangu niweze kwa hii nyumba ambayo wamenunua. Mimi mwenyewe najua vile nabadilisha yale majina ya kuja kwa majina yenu, na hii nyumba iweze kubaki kwa mikononi mwenu. Nyi wenyewe mkiona hii nyumba mfai na kukaa nayo, nyi wenyewe mtauza, mtaona kama mtaweza kuenda kununua shamba kwingine, mnunue na mtaweza kuendelea kutoka hapo. So it's better mimi nimeonelea ni vizuri hii nyumba hii mchukue, na mimi mwenyewe mniachie, mimi najua vile nitafanya kazi yangu na documents ambazo za hii nyumba mtapatiliziwa majina zikuwe zenu.